Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2025 saa 12 asubuhi, kipindi chetu Tupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Kwa siku kadhaa, nafikiri labda wiki nzima ambayo imepita, nimekuwa nikikuletea msingi wa 10 wa mafanikio ya kiuchumi, ambayo ni ujifunze na uishi kanuni au mifumo ya udhibiti wa mapato na matumizi. Na tayari nimekupa kanuni 8 ambazo tumejifunza, na jana nilikupa hitimisho ya zile kanuni kwa kutumia Wafalme wa Pili sura ya 12. Tafadhali nenda vipindi vya nyuma, sikiliza kama kuna kipindi kimekupita, ni muhimu sana, itakusaidia. Tunavyofanya hitimisho la hii misingi 10 ambayo tulisema tutaiongea, na nitaona kama Mungu atanipa kusema misingi mingine huko mbele. Nataka nifanye hitimisho kwa kukupa kanuni moja ya msingi sana ambayo itakusaidia pia kufanya haya yote ambayo tumejifunza, na hasa haya ya udhibiti wa fedha. Hii kanuni ya mwisho, ya msingi wa mwisho wa 10, kufanya uwe live, uwe hai kwako. Na si kitu kingine, nataka nikupe mambo 6 ya muhimu ya kuzingatia ili kanuni hizi ziwe na uhai. Kanuni 8 tumejifunza za udhibiti wa mapato na matumizi, ili ziwe na uhai, ili ziweze kuishi na kukusaidia. Kuna mambo 6 nataka nikupatie leo. Mambo 6 ambayo nataka nikupatie leo. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuzingatia ni kwamba lazima kila kanuni uhakikishe ya kwamba imetengenezwa maalum kwa ajili ya kutatua matatizo au changamoto ambazo unazo. Usiige kanuni ya mtu tu ukataka uitumie, inaweza isikusaidie sana au isifai kwa mazingira yako. Kwa hiyo hakikisha kila kanuni ambayo unataka kuitumia iwe inatatua tatizo. Maana yake ni nini? Maana yake kabla hujataka kutumia hizi kanuni zote 8 au zaidi, hakikisha unafanya tathmini, tatizo lako kifedha ni lipi? Je, una tatizo la kukusanya au la matumizi? Ukishagundua la kukusanya, ujiulize kivipi? Labda unakopesha watu hela hauwadai, hilo ni tatizo. Kama huwezi kudai, ujue ni tatizo na inaleta upotevu, basi usikopeshe. Umeona? Kwa hiyo usije ukaweka taratibu za kudhibiti kukopesha wakati wewe shida yako ni kudai. Kama unaona shida ni kudai, aidha usikopeshe au weka utaratibu ambao mtu mwingine atakusaidia kudai. Iwepo kanuni ya mtu atakayekusaidia kudai au namna ya mtu atakayerejesha bila wewe kumdai. Kwa lazima utatue tatizo. Ukijua tatizo lako ni matumizi, jiulize wapi. Nilikupa siku moja mfano wa mtu ambaye yeye anasema hataki mobile money kwa sababu anajua atawatumia watu hela haraka haraka kila sehemu. Hataki kadi ya benki kwa sababu anajua kila akiona ATM atachukua hela. Yeye amejua ndio shida yake. Kwa hiyo amekataa kuwa na ATM, amekataa kuwa na mobile money kama sehemu ya udhibiti wa fedha yake na matumizi. Hicho ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo japokuwa kila mtu anapewa kadi ya benki, yeye haitaki, au hata akipewa anaiharibu, anaivunja vunja, kwa sababu amejua ndio tatizo lake lilipo. Hakikisha ili hizi kanuni zifanye kazi, usizitumie tu zote 8, zitakuwa ni mzigo wakati mwingine kwako. Angalia una shida gani ya kimatumizi au ya ukusanyaji ili uweze kutumia. Jambo la pili la kukusaidia, lazima kila kanuni ikishatengenezwa iwekwe kwenye matendo. Usitengeneze kanuni alafu kaiacha tu bila kuiweka kwenye matendo. Kila kanuni ambayo haiweki kwenye matendo imekufa, ni sawa na haipo. Tengeneza kanuni. Ukishaona mimi kanuni yangu nataka kudhibiti matumizi, kwa hiyo sihitaji kuwa na ATM kadi, waambie benki wasikupe, au ukishaipata iweke destroy kama sheria inaruhusiwa, kama hairuhusiwi usifanye hivyo. Angalia namna ya kuepukana nayo. Kwa hiyo weka kwenye matendo. Usiseme tu nitaificha mbali labda chini ya kitanda, kwa sababu that is unpractical. Siku moja tutaitumia, utaichukua na kuitumia. Weka kwenye matendo kanuni unayosema. Ukitaka kanuni yako iwe ni upatanisho wa mara kwa mara, usiishie tu kusema au kuandika nitafanya upatanisho wa mara kwa mara kila mwezi. Hakikisha kila mwezi unafanya huo upatanisho. Whether una hela au hauna hela, lazima ufanye ili kanuni iwe na maisha. Jambo la tatu la msingi, sharti kanuni husika ijaribiwe mara kwa mara kuona kama bado inakidhi malengo husika ya udhibiti. Hakikisha mara kwa mara unaangalia, je, bado naihitaji kanuni? Bado inanisaidia? Kwa mfano, kama kanuni yako, tukibaki kwenye ule mfano, ni ukiwa na mobile money au kadi ya benki utatumia hela ovyo, sababu utatoa hela kila sehemu au utatumia hela kila mtu. Kila baada ya miezi 6 au mwaka jifanyie tathmini, je, bado hii ni shida kwangu au imeshaisha? Kama imeisha, chukua kadi yako ya benki, kaa nayo, jiunge mobile money kwa sababu hiyo shida imeisha. Kama haijaisha, endelea na hiyo kanuni. Usikae na kanuni ambayo tayari haikusaidii kwa sababu tatizo either lishakufa naturally au halipo tena. Kwa hiyo hakikisha unaona hivyo. Au haikusaidii Kwa hiyo unahitaji kanuni kubwa zaidi. Kwa lazima unafanya utathmini kwa mara kwa mara na kujaribu kuona kama inakusaidia. Jambo la nne, kama ikibidi, baada ya matokeo ya kujaribiwa, kama nilivyosema, iboreshe au ibadili kabisa au itengenezwe nyingine. Ukiona unaijaribu haikufai, ibadili au tengeneza nyingine. Jambo la tano, ili kanuni yoyote ifanikiwe, lazima uongozi uonyeshe mfano wa kuitekeleza. Wenzetu wanaita tone on the top au at the top, tone at the top. Ili kanuni ifanye kazi, uongozi wa juu uonyeshe wenyewe mfano wa kwanza wa kuishi. Kama uko kwenye kampuni, viongozi muishi hiyo kanuni kwanza. Kama uko nyumbani, wewe kama ni baba kwa mfano, unasema sitaki kuona mtu anatupa takataka ovyo, wewe lazima uwe wa kwanza kutokutupa takataka ovyo. Lakini wewe kama ndio kwanza unatupa takataka ovyo, unawaambia watoto wasitupe, ni swala la muda hawatakusikiliza kwa sababu hauonyeshi mfano. Ukisema nataka kila mtu apatanishe fedha anayompa ya matumizi, wewe tukuone ni wa kwanza kupatanisha. Kwa sababu wewe unapopatanisha unajenga hiyo tone, unajenga hiyo sauti hapo juu ya kwamba kila mtu inatakiwa afanye. Kwa hiyo unapotengeneza kanuni hasa zile ambazo ni za kijumuiya, hakikisha wewe unakuwa wa kwanza au viongozi wa juu unakuwa wa kwanza kuzitekeleza. Usiseme tu tutadhibiti masalia wakati wewe kila tukikupa hela huturudishi change au hauonyeshi change iliyobaki umeitumiaje. Wewe wa kwanza kusema mlinipa 10,000, nimetumia 9,000, 1,000 iliyobaki hii hapa au imetumika kwa kitu fulani. Watu walio chini yako watajifunza pia kuishi kwenye hizo kanuni. Na mwisho au sita, motisha na adhabu kwa utekelezaji mzuri au kwa wale ambao hawajagizi vigezo, hawajatekeleza vizuri, zitolewe. Motisha na adhabu ziweko. Kama hujatekeleza kanuni, nini iwe ni adhabu? Wale wanaotekeleza, motisha yao ni nini, ili iwasaidie kujenga ari ya kufanya vizuri zaidi, na wale ambao wamekosea wawe na ari ya kujirekebisha kwa ajili ya wakati ujao. Hizi ni vitu sita au funguo sita ambazo zitakusaidia zile kanuni za udhibiti ziwe halisi. Nataka nikupe mfano wa udhibiti mmojawapo ambao ni wa kawaida sana kwenye maisha yetu ya kila siku, na labda tuseme tuchukulie mfano wa mlango. Tuchukulie mfano wa mlango. Unapokaa nyumbani, umeweka mlango bila shaka. Kwa nini unaweka mlango? Unaweka mlango kwa sababu ni udhibiti. Unadhibiti watu wanaoingia na kutoka nyumbani kwako. Lakini kikubwa sana, tunaweka mlango, tena wengine mlango wa grili tunaongezea kwa nje, tunataka kudhibiti wezi. Tunataka kudhibiti tusiibiwe mali zetu. Tunadhibiti upotevu. Kwa hiyo mlango ni mfano wa kidhibiti. Ni mfano wa control. Sasa angalia, tumesema jambo la kwanza, ili hiyo kanuni ifanye kazi lazima iwe imetengenezwa kutatua tatizo. Swali la kwanza la kujiuliza, je, huo mlango wako ulivyotengenezwa mwizi akija haingii? Hilo lazima liwe swali la kwanza. Hatuweki mlango ili mradi ni mlango. Mwizi akija haingii. Wengi wakiona ni kama mwizi anaweza kaingia kwa sababu ni mlango ambao wanatengeneza grili la nje. Anataka kuwa na uhakika ya kwamba mwizi hatapita. Ndivyo inavyotakiwa. Uwe na uhakika ya kwamba kidhibiti unachokiweza kinakusaidia usifikiwe au usipate upotevu. Umeona? Kwa huo ni mfano wa mlango. Ukiweka mlango kitasa hakifungi, ni kama mlango uko wazi. Kwa sharti uwe na kitasa na kiwe kinafunga. Sharti kuwe na funguo na zifunge. Kwa hiyo kama kuna funguo tu hazifungi, ni kama hakuna mlango. Mlango huo umetengenezwa kukidhi hicho kitu unachotaka kilindwe. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza au kitu cha kwanza cha msingi cha kuwepo kwenye control yako. Cha pili tumesema ikishatengenezwa iwekwe kwenye matendo. Haitoshi tu kusema nina mlango, hata kama unafunga na funguo inafunga. Haitoshi tu kusema nina grili, hata kama linafunga ni la chuma za nondo sijui milimita 16, alafu haufungi, hauweki kwenye matengo. Ikifika usiku haufungi huo mlango. Ikifika usiku haufungi hilo grili. Sasa ni sawa na mlango uko wazi. Maana yake hiyo control haina maana. Ndio maana tunasema kila kidhibiti ukishaona kwamba nakihitaji, kiweke kwenye matendo. Kila siku hakikisha mlango umefungwa. Kila siku hakikisha na grili limefungwa na kufuli limewekwa kama unaweka kufuli, hapo umeweka kwenye matendo. Lakini angalia jambo la tatu, hakikisha mara kwa mara unajaribu kuona kama hiyo control inakusaidia au haifai uibadilishe. Wengi nyumbani tuna labda achia dada wa kazi wafunge milango, na inafika muda unashangaa siku unajaribu, maanake unaamka mara moja moja, Au usiku unakuwa wa mwisho unaamua kwenda kujaribu kuona kama mlango umefungwa, maana yake unasukuma kitasa. Unashangaa baadhi ya siku unakuta milango iko wazi. Kuna baadhi ya siku watu hawajafunga milango, na aidha unafunga kabisa huko vizuri, lakini mtu hajafunga. Kwa lazima mara kwa mara ujaribu hiyo kanuni inafanya kazi, angalia mlango umefunga, huko ni kujaribu. Lakini pia angalia, inawezekana mlango ulishaharibika siku nyingi na haujaambiwa. Kwa hiyo unasema mbona grill haijafungwa? Wanakuambia hiyo kitasa kiliharibika. Kama haujaribu mara kwa mara hautajua. Kwa hiyo hakikisha hata kama uko busy, controls ambazo umeziweka unazijaribu. Lakini hata kama ni mzima umefungwa, jaribu. Wewe mwenyewe ukishafunga, ndio maana sisi kila tukifunga usiamini tu kwamba umefunga, unajaribu kama umefungwa ili kuona kama ni control inayofanya kazi au kuna marekebisho ya kufanya. Jambo la nne tumesema kama ukiona kuna mapungufu rekebisha. Kwa hiyo ujue kesho una kazi ya kumuita fundi arekebishe mlango kwa sababu kitasa hakifungi, au mlango haukusaidii tena, umeoza, unahitaji kubadilishwa wote. Hiyo itatokana na kujaribu mara kwa mara. Tano, tumesema uongozi uonyeshe mfano. Kama wewe ndio wa mwisho kwenda kulala kila siku na haufungi mlango, uwe na uhakika watoto wako kuna siku wataona ni jambo la kawaida kutokufunga mlango, wataacha kufunga mlango. Lakini kama wewe ndio unasisitiza na unaongea kila siku lazima mlango ufungwe, wataona umuhimu na itawakaa akilini na watafunga kila siku. Lazima uwe wa kwanza kuishi kile unachotaka kifanyiwe kazi. Hakikisha kama ni kila siku kulazimisha kupita na wewe kufunga mlango, pita. Kama ni mara moja moja, hakikisha unakagua na unasisitiza kwamba mlango ufunge, na wanakuona ukiwa wa mwisho umefunga mlango. Hauachi mlango wazi wala hujawahi kusahau kufunga mlango. Hiyo itawatengenezea tone at the top kuona kwamba ni muhimu wafunge mlango. Na mwisho, kama kuna mtu hajafunga mlango usiku mara moja, mara mbili, umemwambia mara tatu na bado anafanya, apewe adhabu ili wengine waone kwamba usipofunga mlango kuna adhabu. Kama amefunga mlango, umejaribu mara mbili, mara nne, mara sita, na kila ukienda mlango umefungwa, toa motisha. Mpe zawadi mtu kwamba ninakupa zawadi kwa sababu nimejaribu mara sita, kila siku nimekuta mlango umefungwa. Itampa motisha kuendelea kufunga mlango. Kama amekosea, itamkumbusha kwamba hii adhabu sasa inatakiwa niwe nafunga mlango. Hakikisha adhabu na motisha zinatolewa kwa vidhibiti ambavyo umeviweka, kwa sababu itavifanya viwe hai na itavifanya vikusaidie kwenye udhibiti wako wa mapato na matumizi na masalia yako. Uwe na ongezeko sana mwaka huu. Mungu akujalie kuyaishi haya ambayo tumejifunza. Damu ya Yesu Kristo ikufunike na kukutunza. Uwe na juhudi ya kufanya haya ambayo tumeyasema. Si mambo mepesi, ni magumu, lakini kuwa na juhudi kuyaishi, na uhakika utakuwa na ongezeko na badiliko la kiuchumi katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea, Mungu akupe ongezeko. Amen.